Habari mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Taasisi ya tiba ya mifupa, mishipa ya fahamu na upasuaji wa ubongo Muhimbili MOI imekiri kuwepo kwa changamoto kubwa ya msongamano wa wagonjwa, mbali na jitihada mbalimbali zinazofanywa na taasisi hiyo katika kuboresha huduma zake kwa Watanzania wanaokumbwa na matatizo ya mishipa na mifupa nchini. Akiongea na vyombo vya habari leo jijini Dar es Salaam kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji kuhusiana na maendeleo na changamoto za taasisi ya MOI, meneja wa mawasiliano wa MOI Bwana Juma Almasi amesema kuwa taasisi imeshaweka mipango kadhaa itakayowezesha kutatuliwa kwa changamoto hizo mapema.
Baada ya kuruhusu matumizi ya pikipiki au inavyojulikana sana bodaboda na bajaji kwa ajili ya usafiri, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la ajali, na kwa maana hiyo kumekuwa na ongezeko pia la wagonjwa ambao sisi tunawapokea wakiwa na athari mbalimbali. Kwa hiyo hilo pia ni tatizo ambalo linatukabili kwa kiasi kikubwa sana.
Aidha, taasisi ya MOI imetaka jamii kuondokana na dhana ya kuhisi kwamba kila mgonjwa wa ajali ya bodaboda anayepata matatizo ya miguu anapofika kupata matibabu anakatwa mguu wake, kwani dhana hiyo inapotosha jamii kuhusiana na matibabu ya upasuaji.
Taarifa potofu ya pili ambayo imekuwa ikiendelea na labda hata sisi kwa kutofanya utafiti imekuwa ikitolewa hivyo kwamba mgonjwa sasa hivi wewe ukiwa unaendesha bodaboda ukipata ajali, ukifikishwa Muhimbili unaulizwa wewe ni nini, anasema mimi ni bodaboda, anasema kata mguu. Hicho kitu kwa kweli sisi kama watu ambao tunatoa huduma kinatufedhehesha, kwa sababu kuna watu ambao wanakesha huko theater usiku kucha kwa ajili ya kuokoa maisha ya hawa watu, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatoka salama. Tuna majeruhi wa kupigwa labda vibaka, tuna majeruhi wa hizo pikipiki, tuna majeruhi wa ajali za gari na kuendelea, na wote wanawekwa pamoja. Kwa hiyo hatuna wodi ambayo tunasema hii ni kwa ajili ya bodaboda, hapana.
Tuendelee na Kurasa. Baraza la vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania Chadema Bavicha imesema kuwa baadhi ya vijana wanaojifanya ni wanachama wa jumuiya ya wanafunzi wa Chadema Chaso wanaojitokeza kueleza msimamo juu ya kuondolewa uongozi kwa naibu katibu mkuu wa Chadema Bwana Zitto Kabwe kwenye nafasi yake ya uongozi ni wahuni. Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na katibu mkuu wa Bavicha Bwana Deogratias Munishi wakati akiongea na vyombo vya habari kuhusu mkutano wa vijana wa vyama vya kidemokrasia Afrika Mashariki utakaoanza kesho na kumalizika tarehe 8 mwezi huu.
Kimsingi tunaweza tukawaita wahuni waliokuwa wameivamia Chaso wakajivika mamlaka ya Chaso na taswira ya Chaso wakati wao sio Chaso. Kwa hiyo Chaso walikuwa na jukumu la kuweka hali na mambo sawa. Kwa hiyo haikuwa na tatizo kwa Chaso. Kwa hiyo mimi naomba ni hilo swala kama nilivyosema kwamba liko kwenye mikondo ya chama na linaendelea kubaki huko mpaka tamati itakapotolewa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watanzania wanaokosa huduma za mawasiliano ya huduma za simu ya mkononi nchini Tanzania kutokana na kukosekana kwa mtandao wanatarajiwa kupata huduma hiyo katika kipindi cha mwaka mmoja ujao baada ya uzinduzi wa minara zaidi ya 280 ikiwemo ile ya sehemu za utalii nchini kuanzia mwezi huu. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mkuu wa kitengo cha mipango na maboresho ya mtandao wa Tigo Bi Halima Eid, wakati kampuni ya Tigo ikielezea kufanikiwa kunyakua tuzo ya mtandao bora wa simu barani Afrika.
Tigo inaendelea kupanua mtandao wao, sio tu mijini, hata na vijijini pia. Tunaweka saiti nyingi vijijini, zaidi ya saiti 500 tumeweka mwaka huu wa 2013, na mwakani pia tuna mpango wa kuongeza zaidi ya saiti 500 tena katika vijijini na mijini.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.